Naam, ni siku ambayo hakuna aliyetarajia na ni siku ya majonzi. Tumekutana na ndugu kabisa, kama nilivyozungumza na mdogo wa marehemu, amesema Mzee Senga si rafiki tena wala hakuwa rafiki tena wa Mzee Pembe, ni ndugu kabisa. Ana wakati mgumu, lakini ametupa nafasi kidogo ya kuzungumza naye. Kwanza baba, shikamoo.
Marahaba ndugu yangu,
Sijambo kabisa, pole sana kwa msiba,
wote pamoja.
pole sana.
Ndio.
Siwezi kukuuliza safari yako na Mzee Pembe kwa sababu kila mmoja anafahamu. Labda tulizungumza na mdogo wa Pembe hapa, alisema Mzee Senga mpaka pumzi ya mwisho ya ndugu yake alikuwepo hospitali. Unaweza ukatueleza kidogo ulipata vipi taarifa na namna ambavyo umeshiriki kupigania uhai wake?
Mimi labda taarifa nayosema ya daktari ndio kuthibitisha bwana huyu hatunaye tena. Kwa hiyo nimepata taarifa kwa daktari. Kama mwanaume nilijikaza tu kujaribu kuiweka familia pasiwe na mtafaruku sana, kwa kujaribu kumweka mazingira ambayo shemeji yangu anaweza kutoka pale kumsafirisha kumleta nyumbani, kwa nikafanya mpango haraka haraka kumkimbiza tena kurudi kuhangaika tena ili tu mambo yaende sasa tena kurudi kuchukua tena familia iliyobaki nikawakimbiza. Yani ilikuwa kama mwanajeshi kidogo ili kujikaza kwamba yani unajua kuna jambo lingine unasema nikitetereka tu hapa, huyu anatetereka, unakuta sasa sio. Kwa hiyo iliingia roho ile tu ya hapa, hali imekuwa ngumu. Kwa hiyo nilipopata taarifa niliumia ile, lakini akili yote kisiharibike kitu, ila maumivu yake siwezi kusema yako kiwango gani, siwezi kusema.
Pole sana.
Mimi Pembe ni kama kiungo kimepungua mwilini, kwa kabisa, kwa siwezi kusema, namwachia Mungu tu, kwa sababu haya ni mambo ya Mungu, sisi ni binadamu.
Baba, wewe ni Mkristo na ni mpendwa katika Bwana, unaamini sana katika Mungu.
Ndio.
Neno lako katika wakati mgumu kama huu kwa sisi mashabiki wa Pembe, lakini na familia kwa ujumla, kama baba, na neno lipi?
Mimi kwa nasema kama familia, maisha yapo, lakini yani Mungu yupo kabla ya maisha. Kwa hiyo tunapoendesha maisha yetu tusisahau Mungu. Kila mtu ana imani yake, lakini tusisahau Mungu. Hata tunapofanya jambo lolote kwa imani yako, usisahau kwamba kuna Mungu, na usisahau kwamba kuna hatima, maana wote ni wapitaji na ratiba hatujapewa kwamba nani anafuata nani anafuata. Kwa hiyo tuishi kwa kumheshimu Mungu katika hali ya kawaida tu, hata uwe dini gani, lakini kuwa na hofu ya Mungu na kwa mimi naita kuna kujitakasa, kwamba kujitahidi kuishi katika njia inayompendeza Mungu. Kwa sababu maisha ndio kama vile yeye akujipanga Pembe kaondoka, na sio Pembe, wapo wengi. Kuna wasanii wengi wameondoka, na sio wasanii, kuna watu wengi, binadamu wengi ambao tunaishi hivi, unaona. Lakini kuna mwisho, lakini unamalizaje mwisho wako? Ndio hapo pagumu.
Sawa. Baba Mzee Pembe, Mungu amlaze mahali pema peponi, anasema ni kama kiungo kimepungua katika mwili wako. Hii kauli ni nzito sana. Kivipi baba?
Pembe alikuwa rafiki, ikahama akawa ndugu, ikakaa sana kwenye ndugu, baadaye ikahama tukawa mapacha. Labda nitaeleweka hivi. Kwenye ndugu ikahama tukawa mapacha, katika ndugu wale, lakini wale mapacha. Labda nikisema hivi utanielewa.
Ni wengi tumeona wameanzisha kwenye sanaa wakiwa wawili wawili ama watatu ama kwa kushirikiana kama ilivyokuwa kwenu, lakini hawakudumu. Kitu gani kiliwafanya ninyi mpaka sasa mkawa pamoja?
Swala la mimi na Pembe kudumu ndio pagumu sana kwa wengine. Kile tulichofanikiwa sisi wengi kimewashinda.
Yaani kuna neno moja mimi wanaambiaga vijana wengi, unapoingia mjini unaingia na mdhamini unaye, alafu unataka utafute mdhamini mwingine, sio mdhamini namba moja, uaminifu. Yaani mdhamini wako namba moja, uaminifu. Uaminifu unachukua muda kujulikana kuliko tabia mbaya, siku mbili tatu tu lakini uaminifu ukishaeleweka tu na jamii, mambo yanaenda sawa. Sasa Pembe tulikuwa kama huko alikotoka tuko ndugu, na mimi huko nikotoka tuko sisi, tulikuwa tujawahi dhulumiana hata siku moja, kama ni 200 katikati. Kwa hata kijua bana, tunatakiwa tukafanye kazi fulani, mimi najua kabisa hapa umeelewana vipi, ni hii najua, kwa sababu tulikuwa na akili moja kwamba nikimdanganya kwamba hii kazi ni milioni 2, kumbe kule nimeelewana na wale ni milioni 3. Hao watu siku nyingine watapiga simu, bwana, tunakuhitaji huku tena bwana, Pembe hatumpati. Shilingi ngapi? Atufanyie kama ile ile bwana, milioni 3. No. Sasa mwenzio anapiga simu bwana, ile ile bwana, tuma basi, nakuta ndio napata, kumbe zilikuwa milioni 3. Kwa mwenzangu alinipiga.
Piga.
Yaani hapo ndio tayari rubani wenu tena hapa anakuwaga shetani sasa. Mapenzi au maelewano hakuna. Kwa mnaishi sasa hakuna kuaminiana. Sasa sisi tuliwini hapo kwenye shida, kwenye raha, kwenye kupata, kama ni 200, ni 100, ni 1000, ni ngapi, hatujawahi dhulumiana. Kwa lolote neno dhuluma halijawahi tumika kati yetu. Ukiona tumedhulumiana ni jukwaani ili wewe ufurahi. Lakini ile kudhulumiana kwamba wamedhulumiana ndio hapo wengi wanaposhindwa kuaminiana. Uaminifu, mnafanya kazi lakini mmoja anakuwa mjanja kuliko mwenzake, ndio pale palipowashinda wengine. Ukiona wengine labda ni ubinadamu tu, na kingine kuvumiliana, hamwezi kuwa mnaishi kama malaika. Kwa unakuta katika kuishi unajua na mwenzangu yuko hivi na huyu mwingine yuko hivi, akikasirika na kwaga hivi, akifurahi zaidi, nikimkwaza na kwaga hivi. Kwa mkishajuana ni rahisi kwenda sawa sawa. Ni kama maisha ya majumbani kwetu na ndoa, kishamjua mke mume yuko hivi yuko hivi, inasaidia kusonga mbele tu, kwa sababu nakuwa unajua nikienda hivi huyu atakuwa hivi, ndio kilichotuokoa.
Okay.
Kwa Pembe tulikuwa tunaishi kwa kila jambo, kila jambo no.
Sawa. Okay. Familia nimebahatika usiku sana kuzungumza nao. Nilizungumza na mdogo wa marehemu wa mwisho na mtoto wa marehemu wa sita. Mdogo wa marehemu alisema, namshukuru sana Senga, amepambana sana kwa uhai wa ndugu yake. Natamani wasanii wengine wajifunze upendo wa Senga. Mtoto alisema, namshukuru sana baba Senga, ila namsihi kwamba mara baada ya baba kuondoka, baba tunayemfahamu ni yeye, asituache. Ukisikia maneno kama haya, kama mwanaume, kama binadamu, yanakupa ujumbe gani?
Mimi nashukuru yananifikishia message kwamba hata familia au watoto walielewa undani zaidi tuna uhusiano gani na baba, kwamba tulikuwa tufanye kazi tu kama kufanya kazi, lakini tulifanya connection ya kuwa pamoja. Mimi ni binadamu, yaani ni ngumu kuifuta familia ya Pembe kichwani, ni ngumu kwa sababu nilifanya familia yangu. Familia yangu ilikuwa kama naye Pembe, ndio maana yeye wale kule akimwona Pembe anamwita baba, akiniona huku na mimi naitwa baba. Tulikuwa na mahusiano mazuri sana. Kwa ni ngumu kuja kuitoa moyoni familia ya Pembe. Ni hali tu ya kiuchumi ndio itatufanya kama vile tutakuwa labda tunatengana, kwamba alipokuwepo baba mzazi tofauti na Senga, na umenielewa?
Tengana.
Yaani hicho ndio kitakuwa na tofauti. Lakini ningekuwa mdosi, ningeambia nyinyi
Maisha yanaendelea kama kawaida.
itaendelea, msio na wasiwasi. Lakini sasa upepo wa maisha tunaoishi sisi tunaishi kwa kumshukuru Mungu kwamba unapambana ndio hilo wanalijua wao, lakini kwenye mahusiano mengine yote mimi bado najivunia kwamba ni vijana wangu, na kama kuna mdogo wake naye ni mdogo wangu, kama ni wana ndugu.
Pate chochote.
Umenielewa? Wala haiwezi katokea hiyo mimi kunitoka kichwani Pembe. Ni ngumu, ni ngumu sana.
Baba yangu, hakuna aliyetarajia hiki kifo na imeshtua wengi kwa sababu imeonekana ni ghafla. Tukusikia taarifa za Pembe kuumwa. Tumeambiwa ni shinikizo la damu ambalo limemsumbua kikachukua uhai wake. Kwako ni kiungo kimeondoka. Siwezi kusema umejipanga vipi kwa sababu hukujiandaa kwenye hili, lakini unahisi nguvu unaweza ukawa nao ya kuendeleza zaidi sanaa?
Sanaa ya Pembe alikuwa nayo ya kwake, ambayo akiwa vile Pembe mimi siko vile. Sanaa yangu iko kama nilivyo na msanii mwingine yoyote vile, kama ni Muhogo Mchunguzi, ni nani nani, ni yeye kama yeye, ila sanaa yetu tuliishi kwa kopi na tabia zetu kajua. Hata nikibuni jambo lolote nikiwa jukwani, haimpi shida yeye kwenda tukalimaliza. Akifanya jambo lingine lolote kijibani. Kwa hiyo ndio tulizoeana kwamba jambo lolote linaenda vizuri kwa mtazamaji, msikilizaji ataona hao wamejipanga. Unaona? Kwa hiyo mimi itanipa ugumu kwa sababu nilizoea kuishi kama ni jukwaa letu tumeitwa tukiwa naye. Kwa ndio itanitesa sana. Yaani hiyo sijui mwisho wake lini, kwa sababu sijazizoesha kupanda jukwaa peke yangu. Sawa, mimi ni msanii nitapanda, lakini ile kwamba tayari najikuta ni mimi tu, ile ndio itakuwa inaniumiza. Nitafanya kwa namna yangu mimi,